Sasa huyu jamaa anaitwa Steve. Baba yake ana pesa mbaya mbovu, na kutokana na pesa za baba yake jamaa hataki kufanya kazi kabisa. Anachokitaka ni warembo, madawa ya kulevya na ulevi. Sasa leo jioni alikuwa na pati kwenye nyumba ya baba yake, kawakusanya machizibuti na warembo kibao. Hapa ni kulewa, kupati na kuleweshana kitandani. Sasa mchizi kamchukua demu wake, kawacha washikaji chini, akapanda mpaka juu, huku jamaa hataki kuichelewesha, anataka kuila nyama yake. Huko chini unaambiwa pati linapigwa, kelele ni nyingi mno. Na muda huo huo baba yake akawa amerudi. Huko ndani mziki uko juu kinoma. Mzee kusikia ile kelele ikabidi amwite mlinzi. Bibe, ni nini ambacho kinaendelea huko ndani kwangu sasa hivi? Mlinzi akasema kwamba ni mwanao Steve kakusanya takataka kutoka nje na ndani ya nchi, ndio wako huko ndani wanafanya night party. Mzee akashangaa, night party? Na wewe pia kwa ruhusu, si ndio? Mlinzi akasema hapana, alijaribu sana kuwazuia lakini walimpiga kipigo cha laana. Nilipojaribu kuwazuia walinyanyua juu wakanipiga chini, wa ilikuwa ni nusu tu nijikojolee. Basi mlinzi Ibe akawa anaelezea namna ambavyo washikaji walimpiga kabla hajaingia ndani. Haya maneno yakamkasirisha sana mzee. Mzee akatimba mpaka ndani akiwataka watoke nje, la sivyo ataita polisi. Basi chawa mmoja akawa anafukuza wenzake akidhani kwamba yeye atabaki humu ndani. Na wewe pia nimesema toka kwenye nyumba yangu. Toka nje, nimesema toka nje. Alafu yuko wapi huyo mjinga ambaye mimi nasema ni mtoto wangu? Kuingia ndani kwa Steve akamkuta ndo alikuwa anataka aanze hivyo. Hebu fikiri wewe ndo baba ndo anamkuta mtoto wako anataka kufanya mapenzi kwenye nyumba yako. Mzee wala hata kuamini macho yake. Basi mzee akawa amemfukuza yule bidada atoke nje ya nyumba yake. Toka nje. Huku Steve anaona kama vile ndoto yake imekata. Basi mzee anamwambia mtoto wake kwamba angekuwa sio mtoto wake basi angeshamwaga damu. Anamaanisha kwamba angemuua, maana anamchosha sana ubongo. Ebana, usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Chris, hii ni Perfect Match kutoka MR Studio. Sasa Mr. Johnson ana dereva wake mzee hivi anaitwa Mr. Shina. Mzee watu alikuwa anasafisha uchafu aliotengeneza Steve. Sasa jamaa kaamka asubuhi na hangover, anamuulizia baba yake yuko wapi, lakini alikuwa anauliza kwa dharau sana. Ninakuuliza baba yangu yuko wapi? Wakati huo mzee watu alikuwa bize kusafisha pale. Basi mzee akatima pale akimuuliza kwa nini unamfokea kama vile ni mtu wa umri wako huyo. Habari ya asubuhi mheshimiwa. Na wewe ni kitu gani ambacho nakifanya hapo kwani? Mkuu, nimekuta hii sehemu ikiwa chafu sana. Kwa hiyo haikuwa chafu kiasi hicho. Nikaona sio mbaya kama nitakuwa nafanya usafi kusafisha ile eneo. Kwa hasira mzee akamtaka kijana wake afanye usafi hapa. Maana yeye jana ndo alikuwa akifanya uchafu hapa na marafiki zake. Sasa ile mzee anataka kujichenga tu. Kijana wake anamwambia kwamba anahitaji amtumie pesa kidogo. Mzee anamwambia kwamba nimekupa pesa siku 4 tu zilizopita. Unaambia huyu dogo anapewa pesa mingi na anaimaliza kwa siku moja. Siku 4? Siku 4 ni kitu kidogo sana. Alafu ukisema siku 4 ni siku ambazo zimeshapita, ni muda mrefu sana. Mzee akamwambia unawezaje kutumia milioni 20 ndani ya siku 4? Unahisi pesa mimi huwa nazichuma kwenye miti tu kama hivyo eh? Kirahisi rahisi tu. Basi bwana, kwa siku ya leo mzee wake akamwambia kwamba sitoweza kukupa pesa. Na kama unataka pesa nenda huko nje na ukazitafute kama mwanaume. Ila kwa maoni yangu mimi naona kama huyu mzee anamlea sana mtoto wake. Basi akamtaka afanye usafi sebleni, kisha huyo akajichenga zake. Basi bana, baada ya mzee wake kuondoka, demu wake akaja mpaka hapa magetoni kwake, akawa anagonga geti akihitaji kuzama ndani. Mlinzi kufungua kapigwa kikumbo cha tsunami. Yaani dharau zote hizi ni kwa sababu eti ni demu wa Steve. Basi mlinzi akawa analalamika kwamba anateseka sana kukaa hapa getini. Huku ndani Steve anasema kwamba mpenzi wake anafanana na Cardi B, huku bidada akisema kwamba anadhani anafanana na Nicki Minaj, kwa hiyo anakuja anapotea. Basi hawa wajinga leo walilewa sana mpaka mzee akawakuta jioni. Yaani Steve ni kana kwamba anahitaji kumuua baba yake kabla ya muda wake. Basi mzee akakagua sana yale madawa ambayo alikuwa anayatumia. Mwishowe akawa amewaamsha akitaka bidada aondoke zake hapa. Anamtaka bidada achukue kila kitu aondoke. Ondoka! Lakini kwa sababu ilikuwa ni usiku sana, dereva wake akamwomba kwamba alale tu hapa ndani ili kuhakikisha usalama wake, kwa sababu ni mwanamke atapata shida huko nje. Basi unaambiwa mzee alikuwa amekasirika sana. Kama ikifika kesho asubuhi sitaki kumuona huyo mtu hapa, awe ameshaondoka. Muda huo ndo kwanza Steve anakagua chupa zake akiangalia masalia ya pombe. Sasa siku inayofuata mzee alikuwa kazini akapokea simu kutoka kituo cha polisi. Wanamwambia kwamba amemshikilia mtoto wake kwa kosa la kutumia pombe kali, na sio pombe tu, dogo anakula mpaka bangi. Hivyo polisi wakawa wanamtaka mzee aje kumchukua mtoto wake kituo cha polisi na kuna pesa ya kulipa. Yaani ni tukio juu ya tukio. Sasa wakati wanarudi nyumbani, dereva akaulizia kama vipi wapitie polisi, lakini mzee akakataa, akasema kuwa bado ana wiki kibao za kujifunza huko. Mzee akamwambia kwamba wanachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuniendesha na kunifikisha nyumbani salama. Kwa hiyo maana yake Steve anaachwa kituo cha polisi ili aendelee kujifunza tabia nzuri. Siku inayofuata mzee Shina anamwambia bosi wake kwamba kesho atakuja mtoto wake wa kike. Anasema mtoto wake anakuja kwa ajili ya kutafuta kazi ili aweze kutunza familia, maana toka amemaliza chuo hajapata kazi yoyote. Kwa hiyo mzee alikuwa akitoa taarifa kwa bosi wake ili kumuomba kama mtoto wake kesho asubuhi akifika afikie nyumbani kwake ili aweze kutunza pesa, maana kupanga ni gharama kubwa sana. Basi unaambiwa Mr. Johnson akakubali, akasema ni sawa tu, hamna shida, mwambie aje. Kwa mzee Shina ilikuwa ni furaha sana, akafurahi baada ya kuona mtoto wake anakubaliwa. Baada ya dogo kuachiwa akawa anamfokea baba yake, unawezaje kuniacha pale kwa siku tatu? Siku tatu upigi simu wala utumi SMS. Hivi unajua ni kiasi gani nimeteseka nikiwa kule ndani? Basi mzee akajaribu kuwa mkali kidogo, maana huyu mtoto atamzoea. Ngoja nikwambie kitu, kama utaendelea kutumia haya madawa ya kulevya, sikufichi nakwambia ukweli, Utarudi tena katika ile sehemu mbaya kabisa. Basi mzee akawa anamwapia pale, unatakiwa kuniambia baba yangu ni nani ili uweze kuachana na mimi kabisa. Nataka kuniambia wewe mwanaume ni nani ambaye mama yangu alikuchiti naye. Eti dogo anaongea maneno yote hayo machafu mbele ya baba yake eti kwa sababu tu alimwacha kule lock up. Haya bana, siku inofika unaambiwa Mary akawa amefika hapa, ametokea kijijini, mtoto wa mzee Shina ambaye baba yake ndo dereva wa Mr. Johnson. Basi unaambiwa bidada akawa amegonga hapa na mlinzi akampokea vizuri na kumpeleka mpaka ndani, akimsifia babake na kusema kwamba ni mtu mzuri sana yani. Sasa sidhani huyu bidada kutoka kijijini ataweza kuendana na Steve hata kidogo mndani. Akabaki anaishangaa tu ile nyumba. Sasa baadaye kidogo Steve akawa ameshuka huku chini. Wewe umepotea au vipi? Hapana wala, jina langu naitwa Mary. Nimekuja, sijakuuliza jina lako hata kidogo. Nakuuliza umepotea? Basi Mary akasema hapana, nimekuja kumuona Mr. Shina Dekola, ni baba yake. Basi Steve akamtaka atoke nje kwenda kumuita mlinzi. Dogo akawa elewi, ila atafanyaje sasa? Ndo majukumu yameshaanza. Ila anatoka mchizi akamwangalia, kisha akainua begi yake kama takataka vile. Alafu utaamini mwana anaenda kuitupa nje hiyo. Ndio maana nikawa nauliza kama Mary anaweza kuendana na huyu Steve. Basi mchizi akalitupa nje afu kisha akafunga mlango. Alafu mchizi akawa anasema kwamba hii nyumba haijatengenezwa kwa watu wenye shida na njaa wala wasiokuwa na manyumbani kwao. Huku Mary anakuja anashangaa mlango umefungwa umelokiwa kabisa. Fungua mlango. Hello. Acha kupoteza muda wako. Basi mlinzi akamtaka bidada kwamba acheki pembeni maana begi lake lilikuwa huko pembeni kabisa. Basi bidada kucheki akagundua kweli ni begi lake. Kwani ametupa begi langu nje? Kwani nimemfanyia kitu chochote ambacho ni kibaya? Basi mlinzi akamwambia hamna shida, huyu jamaa ana uchizi, zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka. Hazikaagi sana. Basi mlinzi akamwambia kwamba tunaweza kwenda kukaa pale kwenye kibanda changu mpaka babako atakapokuja. Utamsubiria pale. Huku bidada anasema kwamba licha ya yote mimi sijafanyia chochote kibaya, hana haki ya kunifanyia hivyo. Basi unaambiwa baada ya muda fulani hivi bosi akawa amerejea mpaka nyumbani, na baada ya Mary kumuona babake alifurahi kinoma noma. Kwa hiyo akawa anapokea baraka za babake pale. Basi bosi akauliza vipi, mbona yuko nje huyu mtoto? Mlinzi akamwambia kwamba amekuwa nje kwa sababu mtoto wake ametupa begi lake nje, akisema kwamba anatakiwa kukaa nje huku. Mzee anauliza kwa nini? Anaambiwa toka asubuhi amekaa hapa nje na hatujui sababu ni nini. Ili balaa la Steve likamshtua mzee. Mzee ikabidi toa timbe mpaka ndani. Huyu dogo ni mwehu. Mzee kufika anauliza vipi, imekuwaje mpaka ukatupa vitu vyake nje? Nani huyo? Mimi sijaona mtu yoyote yule. Oh, sio kweli. Kitu gani sio kweli? Ah, kumbe ni wewe. Basi mchizi akamwambia kwamba nilimwambia kwamba akakae na boyfriend wake huko nje ambaye ni mlinzi. Da. Hebu nyamaza, funga mdomo wako kabisa na uombe msamaha kwa huyu bidada. Nataka umuombe msamaha. Kwa kipi? Basi unaambiwa dogo akawa kama mbogo, akakataa kabisa kuomba msamaha. Eti anasema haiwezekani, kwake itakuwa kama vile ni matusi tu. Basi mzee akachukua jukumu la kuomba msamaha kwa niaba ya mtoto wake, akiwa anasema kwamba ana matatizo kidogo tu na sio kwamba ndo tabia yake kabisa. Hata hivyo hutakiwi kuomba msamaha kwa sababu babangu alishaniambia kila kitu kuhusiana na mtoto wako, hivyo anamuelewa vizuri Steve kabla hajamuona. Basi wakamshukuru mzee pale kwa kuwapa nafasi ya kuishi katika hii nyumba. Sasa siku inayofuata asubuhi na mapema, dogo ameshaandaa chakula kwa ajili ya baba yake, akimtaka akibebe, kama akifika huko kazini akasikia njaa akitumie tu. Sasa humu ndani kunakuwa na familia mbili tofauti, Mr. Johnson akiwa furahi kabisa kuona mtoto, huku Mr. Shina yeye na mtoto wake wana furaha sana, japo ni wafanyakazi tu na hawana pesa. Mdogo kumekucha asubuhi, Steve ndo kwanza anatafuta bangi zake. Leo kaamka na steam kinoma. Sasa kwa kuwa na madawa mengi, kuna madawa alikuwa anayatafuta lakini akawa ameyakosa, na baada ya kugundua kwamba ameisha, ikabidi apige simu akihitaji aletewe mengine bwana, lakini anayeongea naye anamwambia kwamba hatamtumia mpaka atume pesa kwanza, maana wiki iliyopita alitumiwa mzigo na kutoa pesa hata kidogo. Basi mchizi akamwambia kwamba amletee tu na atamlipa mara mbili wiki inayofuata, maana pesa kwake sio kitu hata kidogo. Sasa baadaye kidogo mtu wa delivery akawa amefikisha huo mzigo. Ikawa ni kwamba Steve hana pesa ya kumlipa, maana mchizi anataka 5,000 na Steve mfukoni kwake ana shilingi 2,000 tu. Basi mchizi akawa anakataa kabisa, akisema kwamba bila 5,000 atoe mzigo hata kidogo. Basi kukawa kuna malumbano kati yao bila kuelewana hata kidogo. Wakati huo mlinzi ambaye ni Ibe akawa na kimbelembele cha kuchungulia na kutoka nje. Basi mtu wa delivery akawa anahitaji kuondoka tu, maana anaona kama mchizi anamchezea, yaani anampotezea time, maana anampunga mfukoni. Jamaa moja kwa moja akamfuata mlinzi akimtaka ampatie pesa, akawa anamsachi pale na kukuta kibunda cha pesa. Oya, subiri subiri kwanza, nisubirie kwanza, nimepata pesa. Huku mlinzi akiwa analilia pesa yake. Ndo kwanza mchizi anaihesabu pale. Kwa hiyo ni pesa yangu ambayo naihesabu kama hivyo, si ndio? Basi kelele za chura hazikumzuia tembo kunywa maji. Basi Steve akawa ndo amefanikiwa hivyo kupata mzigo wake wa madawa, maana ni kitu ambacho alikuwa na arosto nacho sana siku ya leo. Basi unaambiwa ili tukio Mary akawa ameliona kwa macho yake mawili. Basi bwana, huku kazini mzee akawa anakula chakula chake alichoandaliwa na mtoto wake. Bosi alipomkuta akataka kufunika. Ah, hapana, usifunike. Wewe endelea tu kula, hamna shida. Nilikuwa nakula kazini, wewe usiwaze. Wewe malizia chakula chako alafu ndo tutaondoka. Basi mzee ikabidi tu aendelee kusosomola msosi pale. Bosi akamuuliza vipi, nani ameandaa hiki chakula? Ni binti yangu ameniandalia hiki chakula. Kitu cha kushangaza na kusisimua, bosi akaomba chakula naye aonje kidogo bwana. Basi mzee Shina naye akamkabidhi ili aonje kidogo. Basi bosi alipoonja kile chakula akagundua kwamba kilikuwa kina ladha ya kipekee sana. Huenda toka mke wake amefariki hakuwahi Kuonja chakula kitamu kama alichoonja leo. Akamwambia binti yako inaonekana atakuwa mpishi mzuri. Mzee akawa anamsifia mtoto wake akisema kwamba alikuwa akipika kwenye sherehe mbalimbali, hivyo ni mzoefu. Huku bosi akimwambia kama inawezekana inabidi awe chifu wake, akimaanisha awe mpishi wa nyumba yake. Huku bosi akisema kwamba hakuna tatizo lolote, kwani atampatia pesa mingi sana yani, ukizingatia kwamba anajua kupika sana chakula. Basi mzee Shina alifurahi sana, hata kula akaanza kuahirisha sasa ili aweze kurudi nyumbani, maana alitamani sana kuona mtoto wake akipata kazi ya chapchap na akilipwa pesa mingi bwana. Kwa hiyo ndoto imeshatimia. Sasa mida ya usiku mzee akampelekea mtoto wake taarifa kuwa atakuwa mpishi wa hii nyumba sasa. Na kutokana na ule mshahara aliotajiwa, bidada alifurahi kinoma noma. Hata hivyo ni kitu anachokipenda na ana uwezo nacho sana tu. Sasa siku inayofuata asubuhi na mapema, bidada akiwa ameanza kazi, mara ghafla mchizi akafika. Anamuuliza nini anafanya, bidada akamwambia kwamba anafanya kazi. Ni kazi gani hiyo ya kipumbavu ambayo unaifanya? Baba yako ameniajiri niwe kama mpishi mpya wa nyumba. Mchizi akamuuliza kwani familia yenu na matatizo gani? Kwani nyinyi hamna maono kabisa kwenye maisha yenu? Au nyinyi mmeshakata tamaa, mmekubali kwamba maisha yenu yawe ya chini chini tu ya kipuzi puzi hivi? Yaani baba yako ni dereva, alafu sasa na wewe ni mfanyakazi wa ndani. Sasa wakati malumbano yanaendelea kati ya watu wawili, kuna mtu akawa anagonga mlango. Unaisikia hiyo? Dada wa kazi, unaisikia hiyo? Kuna mtu anagonga mlango. Nenda kafungue mlango. Basi bidada siku ya kwanza akakubali tu kuwa chini ya mchizi. Huku mlangoni bidada akakutana na demu wake na Steve. Basi demu akaanza kumuuliza Steve, huyu kiumbe ni nani kwani? Steve akageuka akamwambia kwamba huyu si chochote, ni mfanyakazi fulani hivi mwenye sura mbaya. Huyu jamaa ana sifa kinoma noma. Akamwambia demu wake wapande juu, maana amemisi, anataka kampatie ukwaju wa balesa. Haya matukio yote anayofanya mchizi bidada alikuwa anayaona kwa macho yake mawili. Yaani manake hii game ilikuwa live kabisa bila ya chenga. Akabaki ameduaa. Sasa baada ya mipinduko na midondosho, bidada akawa ameshuka chini anamuita Mary, eti akiwa anamtaka akamwandalie juisi jikoni, yani akachakate matunda. Yani nataka juisi ambayo iko fresh kabisa. Lakini kwenda kutengeneza juisi itachukua muda kidogo. Kwa nini usichukue juisi kwenye friji maana ziko nyingi? Bidada akamuuliza kwani una matatizo wewe ni kiziwi hausikii hata kidogo? Akamwambia kwamba anachokihitaji ni juisi ambayo iko fresh na sio inatoka kwenye friji. Huu sasa ulikuwa ni usumbufu halisi kabisa. Bidada akabaki kaduaa. Fanya haraka nenda kanichukulie juisi. Basi bidada akawa amemaliza kutengeneza juisi na akawa amemletea hapa mpaka mezani. Kosa alilofanya ni kuitua hapa chini na kutaka kuondoka. Maana bidada alipoishika ile juisi akakuta ni ya baridi. Wewe njoo hapa. Yaani alimuita kana kwamba anamweza. Nimesema njoo hapa. Huu ni ujinga gani kwani? Sasa bidada akawa analalamika kwamba sio ya baridi hata kidogo. Ulitaka juisi fresh lakini na hii ni fresh. Hapana, nilitaka ya baridi. Akataka kumwelekeza kwa makofi. Kilichomkuta bidada Mary alimkunja kama vile anakunja nguo kwenye begi. Yaani alijuta kuzaliwa. Kwa zile kelele Steve akawa ameshuka mpaka chini. Imekuwaje mpaka unataka kumpiga mpenzi wangu? Nakuuliza, umewezaje? Akataka kumpiga bidada akamwambia ukijaribu kunigusa. Bidada akamwambia kwamba kuliko uniguse wewe ni bora hata wewe demu wako aniguse kuliko wewe uniguse mimi. Jaribu uone nitakachokufanya mbele ya demu wako. Basi Steve akawa mnyonge pale. Kwa hiyo hicho ndio unaweza kufanya wewe? Mchizi akauliza kwani vipi? Unataka nimpige mtoto wa kike mimi? Wewe ndio utakiwa umpige yule. Yaani wewe ndio utakiwa umtandike kisawasawa. Steve, mimi sikuelewi. Vipi kama ikitokea siku mwanamke anakuja kunipiga mimi? Utafanya kitu gani? Basi Steve akamwambia isiyo shida. Nitahakikisha kwamba huyu anapoteza kazi kwa alichokifanya leo. Nitahakikisha kabisa namfukuza kwa sababu alichokifanya. Hauwezi kufanya chochote, mjinga tu wewe. Basi bidada akawa anaondoka pale. Anakuonea wivu kwa sababu tu wewe una makalio makubwa kuliko yeye. Jamaa akatima mpaka jikoni. Chukua kila kitu ambacho ulichonacho na vya babako kisha muondoke kwenye hii nyumba sasa hivi. Lakini hutaamini, bidada Mary alichokifanya kilikuwa ni kucheka tu. Akawa anamcheka Steve. Ni nini ambacho kwenye hii dunia kinakupa ruksa ya wewe kuongea kama hivyo mbele yangu? Jamaa akasema kwamba hii hapa ni nyumba ya baba yangu mimi. Ndio kabisa, ni nyumba ya baba yako wewe. Hem, jaribu kuwa mwazi hata kidogo. Kwani hauoni aibu kwa kile ambacho unakifanya kwa sasa? Angalia jinsi ambavyo umri wako umekwenda na bado unaendelea kuvimba hapa nyumbani kwa baba yako. Unazidi kuwa mjinga tu, eti nyumba ya baba yangu. Unakaa hapo unapiga kelele kwa sababu ya nyumba ya baba yako. Huu ni ujinga. Jamaa akawa mdogo kama kidonge cha pilitoni. Basi bidada akamwambia kwamba huna kingine cha kuongea, utasema kwamba una pesa. Basi bidada akamwambia kwamba acha huo ujinga, hiyo ni fedha ya baba yako, hauna pesa wewe. Huko bidada akizidi kukazia akimwambia huna chochote, huna akili kichwani, hauna chochote kwenye maisha yako. Basi leo Steve akawa amekutana na kiboko yake, kwani bidada alimchamba mpaka mchizi akabaki kunyosha vidole. Hakuwa na cha kusema, maana bidada alishamaliza yote yani. Huna lolote la kuongea wewe, hebu ondoka hapa. Basi mchizi akajitenga. Basi siku zinazofuata bidada akawa anazidi kuonyesha kumjali jamaa, maana asubuhi kabla hajapika chochote anamtaarifu mshikaji. Leo bidada akawa amempikia mchizi ugali nyama, akimhitaji abadilike, akimwambia kuwa ajaribu kuwa mtu mzuri kidogo tu, kwani haitobadilisha chochote kwenye maisha yake. Basi jamaa haya maneno kidogo kama akawa amemgusa hivi, akasema kwamba sawa, nitajaribu kuwa mtu mzuri, huku anajaribu kukaa chini ili aweze kula ugali nyama alioandaliwa na huyu bidada. Wiki mbili baadaye mabadiliko yakafanyika kidogo kwa Steve, na kwa kuwa jamaa ana degree, bidada anamshauri kwamba akafanye kazi kwenye kampuni ya baba yake. Wewe si una degree lakini? Ndiyo nina degree.
Basi nenda kafanye kazi kwenye kampuni ya babako pale. Basi bidada akamshawishi akimwambia kwamba unakumbuka babako amesema atakupa pesa, basi wewe jitahidi tukaombe kazi ufanye kazi ili uweze kulipia vitu vyako vibaya vibaya, akimaanisha bangi, pombe na mademu bwana. Basi mchizi akasema hana tabia mbaya hata kidogo, huku bidada akimwambia kwamba najua una, lakini nishasikia stori zako zote, unakula bangi, pombe, alafu sitoshi pia we ni malaya. Hiyo ikawa ni habari kwa ufupi. Basi mchizi akasema kwamba atafanyia kazi ushauri wake, akimaanisha kwamba kuanzia leo pengine anaweza akabadilika moja kwa moja. Ya kweli hayo? Basi siku inayofuata unaambiwa mchizi akaanza kufuatilia dokumenti zake zote, maana huyu mchizi ana digrii ya uhandisi. Sasa hii digrii ilikuwa inauzia ndani tu kwa sababu ya ujinga wake kichwani. Leo bidada akiwa anapika anashangaa mchizi amekuja amevalia suti bwana, huku jamaa akisema kwamba hana pa kwenda na hii suti bwana aliyoivaa. Na huu ndio muonekano ambao bidada alikuwa anautaka kutoka kwa mchizi. Jamaa anamwambia kwamba hakuwahi kupata nafasi ya kujifunza jinsi gani ya kupika, kwa hiyo sasa utanifundisha kupika. Basi mchizi akawa anahitaji bidada amfundishe kupika, na bidada akakubali kabisa kumfundisha. Basi haiba nzuri ikaanza kujijenga kati ya Mary na Steve, huku mchizi akionekana kumtania sana Mary. Ukafika wakati bosi akawa anamuuliza Mary kama anajua chochote ambacho kinambadilisha mtu kwa haraka, maana sasa hivi kuna kitu anakiona kinabadilika sana kwenye maisha ya Steve. Kwa hiyo kiufupi, bidada anahusika kwenye asilimia fulani hivi kumbadilisha Steve. Hata hivyo mzee anasema kwamba anazidi kuendelea kumtazama ili nione ni kweli kama amebadilika au vipi. Muda huo mzee hataki kabisa Mary amzoee Steve, akimuuliza anataka nini kutoka kwako mtoto wangu. Huyu jamaa ni mharibifu kabisa, ameharibika kabisa yani, na sitaki kukuona ukiwa na urafiki naye kabisa yani. Bidada akamwambia mzee wake kwamba baba, unachokifikiria sicho, sikuwa nafikiria hivyo pia. Kitu pekee ambacho nataka kukuambia ni kwamba kaa mbali kabisa kutoka kwa Steve, na kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yenu inabidi mkistopishe sasa hivi. Ni sawa, nimekusikia baba, asante. Lakini unaambiwa haibao ikawa inazidi kukua zaidi. Wazee wakiondoka humo ndani ni story, watu wanaelewana na wanacheka vizuri tu. Lakini unaambiwa siku moja baadaye Steve ametoka nje akawa anakimbizwa kinoma noma. Jamaa anatoka ndoki huko anaita Ibe, Ibe nifungulie geti. Sasa Ibe akajua tu kufungua mlango bila hata kuufunga yani. Funga mlango, funga. Ili kuzuba hivyo anashangaa anapigwa teke la kiuno akaanguka chini. Wauni wakazama ndani huku walimpiga sana Steve. Bidada Mary naye akajaribu kuingia naye akapigwa konga la jicho. Hii kesi haimuhusu. Wakaendelea kumpiga Steve pale. Kwani kwa Steve unaambiwa ilikuwa ni fedhea kwake, kwani alipigwa sana mbele ya Mary. Alafu washikaji wakajitenga. Unaambiwa hadi mlinzi naye akapigwa konzi la kichwa. Washikaji wanawaambia Casablanca. Yaani ni wauni kinoma. Sasa baada ya kile kipondo mzee Shina anamwambia kabisa akae mbali na mtoto wake, sababu utaharibu maisha yake wewe. Lakini yule pale ni mtu mzima. Kwa hiyo unataka kumharibu kwa sababu yule ni mtu mzima, si ndio? Unataka kuharibu maisha yake kama vile maisha yako yalivyoharibika, si ndio? Dogo akawa anashangaa pale. Ngoja nikwambie kitu kidogo. Baba yako anajali sana mbwa kuliko wewe. Aliniambia kila kitu. Basi mzee akamwambia kwamba unaharibu jina la familia yenu kabisa yani. Basi unaambiwa mzee akazidi kukazia kwamba mchizi akae mbali na mtoto wake. Baada ya pale jamaa akawa na mawazo sana, hivyo akatimba mpaka club, yani maana yake akawa amerudia matapishi. Sasa yule demu wake mwenye matufu nyungu akawa amekuja mpaka hapa, anamwambia kwamba amemmisi sana, kwa hiyo kama vipi wafanye mpango waende wakalale pamoja bwana. Basi mchizi akikutanaga na haya matufu nyungu waga atoboi kabisa yani. Basi mchizi akamuuliza, hivi unaniona kama mtu aliyefeli kwenye maisha? Bidada akamwambia hapana, na katu haujaribu kubadilisha maisha yangu hata kidogo. Basi bidada akamwambia kwamba hatojaribu kubadilisha maisha yake kwa sababu anampenda jinsi alivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine stress za mchizi zikawa zinakatika hivi. Siku inayofuata bidada akawa anamgongea mlango Steve, akihisi labda atakuwa mzima kama siku zote, lakini ghafla anafungua mwanamke, ni kijakazi wako. Bidada akawa haamini macho yake kabisa, yaani jamaa ndo kaamua kuyarudia matapishi. Mchizi akamuuliza kwani unataka nini? Kwa hiyo umeamua kurudia matapishi yako, si ndio? Jamaa akamjibu ndio, akisema kwamba huyu bidada hataki kumbadilisha kabisa na anajisikia huru sana kuwa naye, akisema kwamba kila mtu anaona mimi kama ni boya hivi, hata babako anaona kama mimi yai looza, na anahisi kabisa kwamba nikiwa na wewe nitaharibu maisha yako kabisa na kukupoteza. Basi bidada akamuuliza, kwa unakata tamaa kwa sababu ya kile ambacho amekiongea babangu? Sio yeye tu, kila mtu. Wewe ni mwoga sana. Bidada alikasirika sana, kisha akajitenga zake. Hisia za mapenzi zikawa zinamtesa sana Mary, maana alishaanza kumpenda sana Steve. Wakati huo Steve hamwazi hata kidogo, yeye na matofu nyungu yake wanakula bata vibaya mno, huku bidada Mary anashuhudia kile kinachoendelea. Basi moyo ukawa unamuuma kishenzi. Sasa siku kadhaa baadaye bidada akawa amepata ile ajira alikuwa anaitaka, jambo lilifanya baba yake afurahi kinoma noma, maana wao wanajua thamani halisi ya kutafuta maisha. Basi likapigwa kumbato pale. Sasa siku inayofuata Steve akawa klabu anacheza kamari, akawa ameweka mshiko mrefu. Mara ghafla demu wake anaingia na bouncer fulani hivi. Basi ile mchizi kugeuka hivi akamuona demu wake, ikabidi amwahi mpenzi ile kumshika bidada akamwangalia kama kitu kigeni hivi, huyu ni nani kwani? Bidada akamwambia oh, huyu ni boyfriend wangu mimi. Na kwa nini unaniuliza maswali ya kipumbavu kama hayo? Sasa kwa nini nisikuulize? Kwani mimi sio boyfriend wako wewe? Boyfriend wangu wewe ni boy tu. Ninaye boyfriend wangu sasa hivi. Twende mpenzi wangu, usinishike mimi. Kwa hiyo unataka uniambia kwamba uko serious, si ndio? Unanichiti na huyu jamaa hapa. Mimi nilifikiri kwamba unanipenda mimi. Eti nakuchiti. Yaani sijui kwamba ulikuwa unanichiti mimi na wanawake kibao. Hata yule mfanyakazi wenu ulikuwa unanichiti naye. Kwa taarifa yako, haya mahusiano yameshakwisha. Siwezi kabisa kukudeti wewe. Mtu huwezi kuchagua maisha yako.
Hauwezi kujilinda mwenyewe, unategemea pesa za baba yako. Hebu achana na mimi, hebu tuondoke. Basi unaambiwa mchizi leo aliumia kinoma noma, hakutegemea kukutana na kitu kama hichi. Kwa mara ya kwanza yani anapokea maumivu ambayo hajawahi kutegemea kuyapokea kutoka kwa mwanamke. Sasa ile anazubaa tu hivyo, washikaji wakamrudisha tena, kwa hebu rudi tuendelee kucheza huko. Basi mchizi akawa anasema kabisa hawezi kucheza kwa sababu ameachwa na mpenzi wake. Hayo ni matatizo yako ya kifamilia, sisi hayatuhusu hapa, hebu peleka mambo yako huko bwana. Mwenye sweta jeupe akazidi, jamaa akamsukuma, alibondwa. Basi ikawa ni siku ya pili jamaa kupokea kipondo kutoka kwa wauni, walimpiga unaambiwa kisawa sawa. Jamaa alipigika mno. Basi leo mchizi akarudi kwa baba yake bwana kama mwanampotevu, huku mzee akiulizia nini ambacho kimemkuta usoni mwake. Baba, mimi hapa nimekuja kuomba msamaha, nimekuja kuomba unisamehe kabisa kwa kila nilichokifanya. Baada ya kile kipondo, unaambiwa mchizi akawa anakula goti mbele ya mzee wake akiomba asamehewe. Hata hivyo sio kipigo tu, hata maumivu ya moyo, maana matufunyungu yake ameshamwacha hivi. Sasa kijana ameshika adabu, inabidi asamehewe tu, hamna namna. Dogo anamwambia baba yake kwamba alifanya kila kitu kizuri kwa ajili yake, lakini alifanya vibaya. Basi unaambiwa mchizi ameamua kubadilika moja kwa moja kwa kuanza kuomba msamaha. Basi mzee akawa anamwambia kwamba natakiwa mimi ndo nikuombe msamaha kwa sababu nilikuacha uishi maisha ya kipumbavu mwenyewe, nilitakiwa kukurekebisha. Unaambiwa mzee akachukua nafasi hii kumwambia mtoto wake kuwa anampenda sana na pia anamjali vile vile, huku dogo akimwahidi baba yake kwamba hatarudia tena kufanya maujinga yake yale. Basi likawa linapigwa kumbato kati ya baba na mtoto wake. Sasa siku inayofuata asubuhi, mchizi akamwona bidada anatoka anaenda kazini, akawa anahitaji kumwomba msamaha. Tafadhali ninakuomba unisamehe, nimekuja hapa kuomba msamaha kwa matendo yangu ya kitoto nilikuwa nikiyafanya, na hisi siku nimejitambua vizuri, kwa hiyo nisamehe. Bidada akasema kwamba yeye musu kabisa, huku mchizi akimwambia kwamba uliniamini kabla, japokuwa imani yako ilikuwa kubwa, lakini nilibadilika na nikakuumiza tena, tafadhali nisamehe. Basi mchizi akawa anasema kwamba hawezi kuwa mtu mzuri kama hatojaribu kubadilika hata kidogo. Basi mchizi akaomba nafasi ya kupika ili aweze kuomba msamaha. Basi sawa, haina shida, we pika tu. Baadaye kidogo mchizi akamfuata na mzee Shina akimwomba msamehe tu, kwani sasa amebadilika, na hapo mwanzo ulimwambia maneno machafu sana, hata kwa wakati ambapo mzee alitaka kumrekebisha, lakini mchizi alimtukana. Kwa hiyo anaomba msamaha, asamehewe bwana. Basi unaambiwa mzee akawa na hiana kabisa, akamwambia kwamba amemsamehe kabisa. Punde si punde mchizi akaanza kupika, na itambulike kwamba jamaa hajui kupika hata kidogo, anakata vitunguu mithili ya mtu anayekata majani. Basi unaambiwa jamaa alikuwa anaandaa mapishi ya kiuni kweli yani, japo anaonekana ni mazuri. Basi unaambiwa muda wa kula ukawa umefika pale, ila bidada hakuanza kula yeye, ukawa kwanza ni muda wa kukijaji chakula kilichopikwa na jamaa. Basi unaambiwa jamaa akawa anakisifia chakula chake pale, akisema kitakuwa ni kitamu. Sasa ile mpishi kukionja hivi akakisikilizia, mwishowe akaona usimtanie, akakitema. Sasa imekuwaje mpishi mwenyewe anashindwa kula chakula alichokipika kwa mikono yake miwili? Bidada akasema siwezi kula. Basi jamaa akasema kwamba alikuwa hajui kabisa alichokuwa anakifanya jikoni, lakini anaomba sana msamaha kwa kile alichokifanya. Jamaa anasema kwamba anajua amefanya makosa makubwa sana, lakini kila mtu anamhitaji mtu kwenye maisha yake, kama jinsi ambavyo alikuwa anamhitaji bidada pale jikoni wakati anapika, na kwenye maisha yangu pia. Basi jamaa akawa anamwaga sera pale, na pia mchizi akasema kwamba alikuwa na mpango wa kufanya kazi, lakini sasa hivi atafanya. Basi bidada akamwambia kwamba fanya kwa ajili yako, usifanye kwamba unafanya kwa ajili yangu wala kwa ajili ya baba yako, fanya kwa ajili ya future yako wewe na maono yako ulionayo. Mchizi akasema lakini nakuhitaji, ninahitaji mtu wa kunishikilia mkono wangu ambaye ni wewe hapo. Basi bidada Mary akasema ni sawa, lakini itabidi tuanzie jikoni, maana hichi ulichokifanya leo hapa kinasikitisha kiukweli, sisi tukule hichi chakula ambacho umekiandaa wewe kabisa. Basi bidada anachukua jukumu la kumfundisha mchizi kupika kwanza, alafu kisha kwenye maisha mengine. E bana, ulikuwa nami Chris Mono wa W kutokea mwanzo mpaka mwisho hili goma. Nikukumbushe tu kusubscribe na kutani on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu kutokea MR Studio. E bana, zama kwenye comment section hapo ukiniambia umeuonaje huu mzigo. Nakupenda sana. Enjoy your time. Kula popcorn. MR Studio kwa burudani zaidi.